Naam, mada nakuja nayo leo ni kuwaletea tena darsa kutokana na vitu hivi ambavyo tunavyo hapa leo. Tayarisha sufuria yako, weka maji ndani, maji mazuri, maji mazuri, weka ndani. Basi tafuta somo letu la pili linakuja kutokana na majani haya. Huyo majani ndio tunaita kama mfalme wa miti. Unakuja na mfalme wa miti, unakuja mfalme wa miti, alafu unaweka ndani ya sufuria. Baada ya kuweka ndani ya sufuria, unatafuta kifaa kingine, tafuta limao. Baada ya kutafuta limao, basi una lazima ya kukamata limao, alafu unakatakata. Unachukua limao, unakatakata, tunachanga mfalme wa miti pamoja na limao. Mfalme wa miti pamoja na limao, unakatakata, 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 unakatakata. Baada ya kukata kama vile mwenye kupiga chakula ama viungo, basi moja kwa moja utaweka, unachanga na mfalme wa miti. Mfalme wa miti ni kiboko. Tengenezeni mfalme wa miti ili uchange pamoja na machangio ili utibu maradhi yenye kutokana na maradhi yenyewe tutahitaja baadaye. Baada hapo unachukua 2, 3, 5 unakata. Hiyo inajulikana nyanya mshumaa. Unakamata nyanya mshumaa pia unatia humo ndani kwa kukata ili uchangie na mfalme wa miti. Mfalme wa miti kiboko. Mfalme wa miti anachangiwa. Endelea kufanya 2, 3 ya limawe. Msikilizaji wangu, kwa kila maradhi nitahitaji hapa mfalme wa miti mwenye kuwa na uwezo wa kutunza maradhi 129 au 130. Huyo ni mfalme wa miti, unachanga pamoja na nyanya mshumaa. Kuchanga na nyanya mshumaa unaongeza pamoja na limawe. Hivi nakuja tena kifaa kingine ambayo tutatia hapa ndani, tunaongeza chumvi ya mawe. Takbir, chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe unabeba sehemu italingana nusu kijiko, nusu kijiko. Unamimia mfalme wa miti, alafu mchanganyiko huo utaufanya aje kwako? Ni kubeba, ni kuchukua mfuniko mzuri, alafu utafinika, mfuniko mzuri utafinika. Kwa kufinika hivyo basi utapeleka jikoni, utapeleka jikoni. Beba mfalme wa miti, unamtengeneza vizuri. Baada ya kumtengeneza vizuri, basi hapo ndio utapeleka jikoni. Tunaleta jiko mbele yenu. Tunakamata jiko la mkaa tunatengeneza. Baada ya jiko kuwashwa, alafu unabeba mfalme wa miti, haya unamtia hapo kwa kutunza maradhi ambayo inatokana na magonjwa, inatibika kwa mfalme wa miti. Mfalme wa miti hapo inaiva. Kisha kuiva, wewe chako ni nini? Ni kuweka dakika 30 ndani. Chukua maji ya kuenea lita 5, mimia ndani. Maji ya kuenea lita 5 mimia ndani. Kisha utachukua, utachukua ibaki lita 3. Ibaki lita 3. Alafu ile lita 3 utampa. Maradhi ya kwanza umpe mtu mwenye kuwa na bawasuli aanze kutumia. Maradhi ya pili, vidonda vya tumbo aanze kutumia kikombe asubuhi, kikombe jioni. Mtu wa bawasuli atumie kikombe asubuhi, kikombe jioni. Mwenye kuwa na maradhi ya kansa ndani ya tumbo anatumia mara 3 kwa siku. Huyu ni mfalme wa miti, anachangiwa. Chugua kwanza, utanipigia baadaye kwa maradhi ambayo tutahitaja baadaye. Utachugua mfalme wa miti, unachugua maji masafi, unachugua limawe, unachugua chumvi mawe, chumvi ya mawe, kisha unachugua nyanya mushumaa. Alafu mchanganyiko huo unatoka na kibaraka chako Dr. Abdulaziz. Umpe yeyote yule mwenye kuathirika kwa maradhi yafuatayo, hasa sasa maradhi ya kichawi. Mwenyezi Mungu ataleta nusra, na baada ya pale atatumia kiasi ya kutumia ni kutumia siku 22, siku 21 mpaka siku 30 kwa magonjwa zote, hasa hasa watu wenye kufanya vidonda vile vidonda vya kuambukiza ndani ya tumbo, au wenye kuwa na majini wanatumia, wenye kuwa na majini wanafanya mfuke. Hivi tutakuja na somo letu la tatu kutokana na mfalme wa miti. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ulimwengu wote tegemeeni tiba hili la mfalme wa miti. Mchanganyiko huu utakuletea njia nzuri ambayo hautasahau kamwe biiznillah subhanahu wa ta'ala. Haya, bye.